Wa Star TV na kualika katika kipindi cha Tuongee Magazeti, ikiwa leo ni Jumatatu ya Januari 31 mwaka 2016. Katika kipindi hiki utakuwa nami Immaculate Kiuria. Nafungua na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa mbele laandika panga la Magufuli lachinja vichwa 152 ni watumishi wa serikali waliong'olewa au kusimamishwa kazi na Rais Magufuli na timu yake. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni hakuna shaka kuwa Rais John Magufuli anatimiza ahadi yake ya kutumbua majipu aliyoitoa katika hotuba yake ya kwanza bungeni baada ya zaidi ya watumishi 152 wa serikali kutimuliwa hata kabla siku 100 kutimia. Hao ni watumishi waliotimuliwa kwa majina au vyeo vyao, lakini ukijumuisha na wengine waliosimamishwa na kufukuzwa kwa matamko bila kutajwa majina, idadi ni kubwa zaidi. Habari nyingine katika ukurasa mbele, Balozi Amina asema bado anaotaka urais ni Amina Salum Ali ambaye alishika nafasi ya pili kwenye mbio za urais ndani ya CCM. Anasema ndoto yake ya kushika nafasi hiyo juu katika siasa nchini haijafa. Na nikiangazia ukurasa pili kwenye gazeti linaandika rais apanga safu JWTZ. Ni Rais John Magufuli ameendelea kupanga safu za taasisi za serikali baada ya kufanya uteuzi wa maofisa mbalimbali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, huku akimwongezea muda mkuu wa majeshi Jenerali Davis Mwamunyange. Siku nne shubiri kwa serikali bungeni ni habari katika ukurasa wa 3, inatoka Dodoma, inasema zikiwa siku nne ngumu kwa serikali ya bungeni, ndivyo unavyoweza kueleza hali ilivyo kwenye chombo hicho cha kutunga sheria katika siku za mwanzo za mkutano wa pili wa bunge la 11. Dawa za ARV zabainika kujenga usugu ni habari katika ukurasa wa 5. Inasema tumaini kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi VVU sasa limeyeyuka mithili ya barafu kwenye moto baada ya dawa za kufubaza makali ya ugonjwa huo ARV kubainika kuwa zinajenga usugu. Ripoti mpya iliyotolewa jana na jarida la kisayansi la Lancet imeeleza kuwa usugu wa dawa hizo utasababisha matibabu kwa watu wanaoishi na VVU duniani kuwa magumu. Habari nyingine ni Lukuvi aongoza ubomoaji Golden Tulip. Ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi jana aliongoza watendaji wa manispaa ya Kinondoni kubomoa uzio wa hoteli ya Golden Tulip na kuonya matajiri kuwa fedha zao haziwezi kununua kila kitu. Lakini jarada la matajiri wa Mwanza la tinga kwa DPP ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mwananchi. Ni jalada la kesi ya mauaji yanayodaiwa kufanywa mwaka 2009 na matajiri wanne wa Mwanza ambao ni ndugu wa familia moja limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP jijini Dar es Salaam kwa ajili ya hatua za kisheria. Na kamata gazeti Mtanzania Fikra Knifu laandika Dkt. Slaa akimbilia uhamishoni Canada. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amepewa hifadhi ya kisiasa nchini Canada. Mtanzania Jumapili limedokezwa taarifa zilizolifikia gazeti hili kutoka kwa watu wa karibu wa Dkt. Slaa zinadai kuwa kiongozi huyo aliomba hifadhi ya kisiasa nchini humo kwa kile alichodai anahofia maisha yake hapa nchini. Lakini pia anaandika mjomba aitesa serikali, amgusa Rais Magufuli, Waziri Mkuu Majaliwa, Nape wampigia simu, afichua jinsi alivyowekwa mtu kati Ikulu na jopo la wasaidizi 15 wa JK. Ni mwanamuziki maarufu nchini Mrisho Mpoto maarufu kwa jina la Mjomba anayetumia mziki wa mashairi ya kugani kuwasilisha ujumbe kwa jamii ambao mara nyingi umetafsiriwa kuwalenga viongozi wa juu wa serikali. Amefichua jinsi nyimbo zake zinavyoitesa serikali kuanzia ile iliyokuwa ikiongozwa na Rais mstaafu Jakaya Kikwete.